Awali OCD wa wilaya ya Igunga ndugu Nasoro Sisiwaya na OCS wa wilaya ya Igunga ndugu Ndimbelu Mwalukasa kwa kushirikiana na mwakilishi mkuu wa wilaya ya Igunga ndugu Godslove Kawiche kwenye ufunguzi wa mashindano haya katika uwanja wa polisi uliopo Igunga ameweka bayana lengo la kombe hili.
Programu hii ya michezo ndio ambayo imetukutanisha hapa pamoja. Tumekuwa tukizoea kwenye programu hii ya ushirikishwaji wa jamii, unaweza ukaenda kwenye kikao, lakini kwenye mikutano kuna kada fulani huwezi kuzikuta kwenye maeneo ya mikutano. Kwa mfano, unakuta waendesha bodaboda, ukienda kwenye mikutano mara nyingi huwezi kuwakuta, wenyewe unakuta wako barabarani wanaendelea na biashara. Lakini madereva wa bajaji ukienda kwenye mikutano huwezi kuwakuta, unakuta wako barabarani wanaendelea na biashara. Sasa tutawapataje ili tuweze kuwapa elimu, tuweze kuwaelimisha kwamba nini unatakiwa kufanya? Ndio maana tukaanzisha hii Polisi Jamii Cup.
Meza kuu, naweza kukaribisha sana katika shughuli yetu hii ya Polisi Jamii Cup 2023. Kimsingi ni shughuli ambayo inatuweka polisi karibu na jamii. Hilo ndio lengo kubwa. Basi Mheshimiwa Rasmi, nikukaribishe sasa kwa sababu ya hali ya hewa. Baada ya kutoa hotuba yako, basi utakwenda kukagua timu zetu, baadaye utapiga penalty pale, goalkeeper atakuwepo pale. Nataka tuone ujuzi wako na wewe kama utamfunga au vipi. Karibu sana.
Wadhamini wa kombe hili la Polisi Jamii ni benki ya NMB ikiwakilishwa na meneja wake ndugu Venance Isango, Zuena Sheli na mwakilishi kutoka Vodacom Gabriel Moses wametoa rai kwa madereva bodaboda na bajaji kutumia fursa hii ili kujikwamua kimaisha.
Huu wa mashindano haya, na sisi kama NMB tukiwa wadau wa karibu kabisa na jamii ambayo tunashirikiana nayo na wadau wetu wakubwa hasa kabisa watu wa bajaji na bodaboda, tunashiriki nao kwa namna moja au nyingine, na kwa kupitia leo mashindano haya ambayo yameanza, sisi kama NMB tukaomba pia tushiriki, kwa sababu hili kundi ni kundi ambalo tunalihitaji sana kushiriki nao, na naamini kwa mashindano haya na wewe mheshimiwa, kwa kupitia wewe mheshimiwa mgeni rasmi utatusaidia hawa watu wetu wa bodaboda na bajaji katika wilaya yetu ya Igunga tuweze kupata umoja wao. Sisi kama benki ya NMB, watu wa bajaji na bodaboda tunawapa mikopo nafuu kabisa ya hizo bajaji zao na pikipiki.
Sisi kama Vodacom tunashukuru sana kwa kuanzishwa kwa jambo hili, kwa sababu ndugu waendesha bajaji pamoja na bodaboda ni watu ambao tunashirikiana nao sana mtaani, lakini pia jeshi la polisi tunashirikiana nalo vizuri kwa upande wa makampuni kwa kuzuia uhalifu kwa upande wa mitandao. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa uanzishaji wa jambo hili na tunaunga mkono kwa 100%. Asanteni sana.
Hata hivyo, mwakilishi wa bodaboda Igunga ndugu Crispian Tibwita ameeleza changamoto za bodaboda wa wilaya ya Igunga.
Ninafurahi kwamba Polisi Jamii Cup wameona umuhimu wa kuifanya Igunga itambulike kupitia mechi ya ufunguzi wa bajaji na bodaboda. Hilo ni jambo ambalo moyo wangu kwa niaba ya wenzangu tumefurahi kwa sababu tumeshirikishwa kwenye swala la ulinzi wa wilaya yetu. 5% ya vijana ambayo ipo kwenye wilaya yako, lile fungu basi wakija watu wa bodaboda na bajaji au watu wake wape kipaumbele, maana hili ni kundi lako nyonge ndani ya wilaya yako, lakini linajishughulisha kujitafutia kipato chao kilicho halali.
Katika mashindano haya Bodaboda FC wamepata bao la kwanza dakika ya 16 kipindi cha kwanza likifungwa na mshambuliaji hatari Ali Samata, huku Bajaji FC wakisawazisha kipindi cha pili dakika ya 68 kupitia mchezaji hatari Sebastian. Baada ya dakika 90 kukamilika kwa sare ya bao 1-1, mikwaju ya penalti imeamuliwa kama zilivyo kanuni za michuano hii. Bodaboda FC wameichakaza Bajaji FC kwa penalti 4-3 na kufanikiwa kusonga mbele. Na hapa makapteni wa timu zote mbili, Ali Mohamed wa timu ya Bodaboda FC na Paul Charles wa timu ya Bajaji FC walikuwa na haya kusema.
Mungu.
Namshukuru Mungu. Game ilikuwa ngumu kwa sababu hata wenzetu walikuwa wamejipanga, wametumia makosa, wamefanya makosa tumeyatumia sisi. Kwa hata wenyewe walikuwa sio wabaya, wazuri, isipokuwa wamefanya makosa. Ratiba ya ligi ilikuwa tarehe 19. Kwa hiyo kuvutana vutana na viongozi wetu, kwanza nawashukuru sana viongozi, wametupa moyo sana. Mechi ya leo ilikuwa ngumu sana, tungezubai ilikuwa natushinda hii mechi.
Kama tulivyoshuhudia sisi wenyewe hapa, lakini kwenye kila mafanikio huwa hapakosi kasoro. Kama mlivyoona hali ya uwanja ilikuwa hairuhusu. Pili, niwapongeze ndugu zetu wameshinda leo. Tutajiandaa kwa ajili ya michezo inayofuata.
Michuano hii kilele chake ni Aprili 1, 2023 kwa washindi kukabidhiwa zawadi zao. Kutoka Igunga, mimi ni Elbarik Gil.